Assalamu alaikum, karibuni tena katika chaneli yangu. And kama ni mgeni hapa na kuomba ulike, usubscribe, comment, ushare kwa wenzako. Leo tunapika cookies ambayo ni tamu na inatengenezwa kwa njia rahisi sana. Hapo niko na sukari nusu kikombe. Nimetumia measuring cups. Kama huna measuring cups waweza tumia tu kikombe ya kawaida. Nikaweka nusu kikombe ya majarin. Majarin ambayo naitumia ni Prestige. Kama huna waweza tumia hata Blue Band ama butter. Kisha baada hapo, wapenzi wangu, naichanganya sukari na hiyo Blue Band, hiyo majarin, sorry. And naichanganya vizuri, nitaichapa, nitaikoroga vizuri mpaka iwe fluffy. Ni cookies tamu sana, waweza fanyia watoto evening snacks, wanaipenda sana. Inatakana iwe hivyo fluffy and soft. Kisha baada hapo taongeza yai moja. Inategemea na familia yako, kama family ni wengi unafanya times 2 ndo iwe mingi, ndo iwatoshe nyinyi wote. Sisi tuko wachache na ninatumia tu hiyo yai moja. Nikaiongeza yai, nikaikoroga vizuri. Kisha baada hapo, wapenzi wangu, nitaongezea na vanilla. Vanilla nayotumia ni Pradip. Kama huna, uko na ile vanilla ya kawaida waweza tumia, ama hiliki pia waweza tumia. Bora uwe tu na harufu nzuri hapo. Kisha baada hapo nikachukua hiyo kichungi yangu na sieve unga. Nimetumia kikombe kimoja, waweza tumia kikombe moja na nusu ama mbili, inategemea na familia yako. Na isieve vizuri ile unga. Ni muhimu sana hii part ya kusieve, wapenzi wangu. Na kama uko na icing sugar ndio mzuri zaidi. Mimi sikuwa nayo, ndio maana nimetumia sukari ya kawaida. Hapa naichanganya changanya vizuri. Pembeni nimetayarisha piping bag ambaye nitai decorate nayo cookies yangu. Waweza tumia cookies cutter, waweza tumia chochote ile unacho waweza tumia. Ndio hiyo hivyo inavyotakikana iwe cookies butter. Ndio hiyo mimi nimeweka kwa piping bag, na hiyo nozzle naitumia ni ile ya star. So nainyunyizia hapo. Na hakikisha immediately umemaliza kuichapa unga wako, immediately weka kwa piping bag na utengeneze shape ambayo unaitaka. Lakini ukiacha kidogo inakuwa ngumu. Mimi nilikuwa nataka iwe soft na fluffy, so ikabidi niweke haraka kwenye piping bag yangu, na nimeashia jiko langu oven juu na chini, nimewekea 150 juu na chini. Nitapika kwa dakika 10 ama 15 hivi. Asanteni sana wapenzi wangu, nawashukuru sana kwa subscribers zenu na likes zenu na comments zenu. Mola wabariki popote pale mlipo. And imenibakia kidogo tu nifike subscribers 700. Naomba mnifikishe 1000 inshallah, Mungu ajaze khairi. Hapo nimetumia strawberry jam kwa kuidecorate hapo kidogo. Kama huna pia sio lazima, waweza acha tu ikae hivyo cookies yako. Wacha naipeleka kwa oven kwa muda dakika 10 15 hivi. Kisha baada hapo wacha tuendelee na mambo mengine, shughuli zingine. Hapa kwenye sufuria nimeweka sukari nusu kikombe. Tunataka kupika chai ambayo inakarangwa. Ni tamu sana hii chai, hebu jaribu. Kisha nikaweka hiliki nusu kijiko, nikaweka na tangawizi nusu kijiko, na nikaweka na cloves nusu kijiko na mdalasini. Hapo nikaweka tangawizi mbichi, nimetwanga kidogo. Chochote unacho unaweza ongeza. Kisha baada hapo naongeza maziwa. Maziwa nilitumia ni ya powder, nilikoroga kama kikombe 3-4 hivi. Hii chai ni tamu sana, chai ya kukaranga huwa inakuanga na ladha nyingine nzuri sana. Mimi nimependelea kuongeza nusu kijiko ya Nescafe. Kama uko naye kahawa pia ni sawa, waweza ongeza. Kisha baada hapo nikaongeza na nusu kijiko ya majani ya kawaida. Nitaacha hivi ichemke, imechemka vizuri.
Unavyoiona chai yetu imetaradadi maridadi, ni tamu na harufu yake ni ajab. Wapenzi wangu, naomba ujaribu hii recipe ya chai ya kukaanga, ni tamu sana. Kisha uniambie hapo kwa comment chini kama umejaribu, uniambie ladha yake na taste yake iko vipi. Nitakuwa nashukuru sana. Cookies yetu nayo ndio hiyo hapo. Nilipendelea kupaka kidogo jam ya strawberry. Kama uko na chocolate, kama una chochote pale unaweza tumia. Mimi nilipendelea kuweka strawberry ya jam. Hii cookies ni tamu sana wapenzi wangu, and mjaribu, na ni soft na ni fluffy. Watoto wanapenda, kwanza evening snacks huwa wanapendelea sana wakiwa wanaangalia hapo TV wametulia tu na watengenezea, na haichukui muda mrefu, madakika chache. Hii pia naipakaza hiyo strawberry jam. Ndio hapo nimemalizia yote tatu. Haikuwa cookies mingi, ni hiyo tatu ya shape nimekata na hiyo shape ya kata. Chai yetu nayo ndio hiyo maridadi, harufu na imekolea kweli kweli. And naomba mjaribu pia chai, pia cookies, na kisha baadaye mniambie hapo kwa comment chini mkijaribu. Nimewafaidisha, naomba mfaidike na mfaidishe pia familia yenu, wapenzi wenu, and wapate kufaidika pia wao. And ndio hiyo cookies yetu ilivyotokezea maridadi, so soft, so fluffy. So guys, nimewafaidisha leo kwa mapishi ya cookies rahisi sana, so simple na hauchukui muda mrefu. Kwa mapishi mengine zaidi, naomba ujiunge na channel yangu, na nakuomba uweke subscribe, uweke like. Hiyo like yako moja ni muhimu sana kwenye channel na inawezesha channel kufika mbali sana. So ni free kuweka like na subscribe na comment, yote ni free, hauhitaji kulipa pesa. So nawaomba mniweke like kwa wingi na muangalie video hadi mwisho ili mpate kufaidika. Views na iko chini sana, naomba muangalie mpaka mwisho video, nitakuwa nashukuru sana. Hadi wakati mwingine kwa video nzuri kama hili hapa. Nawatakia kila la kheri popote pale mlipo. Mungu awabariki, mbaki salama. Nawatakia kila la kheri. Wassalamu alaikum, kwaherini.